Aisee, wana Simba mna siri. Kumbe timu imefilisika na msemi. Hivi mnajua hata kocha Pantev Simba tumekopa. Yule kocha ni wa mkopo. Gaborone wametushtaki kafu Simba kwa kosa la kushindwa kuwalipa hela zao. Mna taarifa hiyo? Dola 100,000 imeshindikana kulipwa. Guys, baada ya kuondoka Try Again ambaye kidogo alikuwa anajiweza, alikuwa tayari kutoa hela yake ya mfukoni alipe madeni ya Simba, kaingia Magoli. Oya Mo anaifilisi timu. Msimu huu mchezaji wa thamani unayemwona pale Simba anayecheza kwa kiwango bora, kama tujapewa bure, tumekopeshwa. Hakuna mchezaji wa thamani aliyenunuliwa. Ukimwona mchezaji anakiwasha Simba ni wa mkopo au tumepewa bure. Wana Simba, Simba inafilisika wadau. Huyo hapo kocha Pantev, dola 100,000 tunapelekwa mahakamani. Wana Simba, Simba imekuwa ina mikopo. Mo amekuwa haweki hela. Mo amekuwa anaweka watu wake pale Simba wenye njaa kali ili mradi awadhibiti. Aliyekuwa anamsulutisha Mo hutoa hela alikuwa Try Again. Mo akaona huyu kijana ananisumbua sana, akaandaa watu wakaanza kumsema Try Again kwenye mitandao, akina Dr. Mo wale, Dr. Mo Mohamed Hamisi wale wamelipwa waende wakamkatae Try Again, kwa sababu Try Again alikuwa na misimamo mikali sana na Simba. Wana Simba, mnajua kwamba Simba tunashtakiwa na Gaborone, yani hadi kocha hana vyeti tunaenda kumkopa. Najua mtasema Mchome si nini nini, lakini mimi nawaambia ukweli, Simba inafilisika, Simba inaangamia. Yani Mo ameweka pale Simba watu wenye njaa, mtu ambaye akimtumia 500,000 anashangilia. Wana Simba, tuamkeni, timu inafilisiwa. Yaani Simba hadi kocha tunaenda kukopa, wachezaji tunakopa, kila kitu tunavimba nacho cha mkopo, wengine wachezaji hadi tunapewa bure. Nikiwaambia Mo hatoi hela Simba, mnaniambia Mchome wewe ni Yanga. Freshi, ila mimi napigania maslahi ya timu yangu. Mo anaifilisi. Oya, nitakuja kuwapa hesabu ya Mo hela anayotoa Simba kwa msimu. Kaa karibu ya peji yangu, nakuja kuwapa hesabu Mo anaotoa kwa msimu Simba pale. Guys, kuna nyie mnaamini kwenye bahati, alafu kuna mimi Mchome Mapovu naamini kwenye kujituma. Unajua ukiangalia hili kundi la Yanga, yani kuna watu wanakuaminisha kama Yanga ameshatolewa, yani Yanga anaenda kukamilisha ratiba, yani lile grupu ni la kifo, lile grupu yani ndio imeisha hiyo. Lakini mimi nawaambia, mimi naamini kwenye jitihada. Hakuna msimu Yanga aliwahi kupata kitu chepesi. Kuanzia kwenye ligi, kuanzia kimataifa, hajawahi kukutana na shughuli nyepesi. Yanga anashinda kwa kupambana. Guys, I believe, trust me, hii haijaisha kubababake. Yaani kipindi nyie mnaikatia tamaa Yanga na kuhisi Yanga ametolewa, mnaaminishwa nao wachambuzi kwamba Yanga ajipange na makundi ya msimu ujao. Mimi Yanga huyu namuona anaongoza kundi. Yanga huyu namuona anaongoza kundi. Na kuna shujaa mpya anakuja kuibuka ambaye yeye amemkatia tamaa. Prince Mpumelelo Dube anakuja kuonyesha maajabu ambayo hamtoyaamini. Guys, Yanga anaenda kuongoza kundi. Sema amen. Bababaki. Yaani maisha hajawahi kuwa rahisi hivyo. Acheni kutembelea bahati. Yanga anatembelea quality. Kuna bahati afu kuna quality. Brother, bahati inakufelisha sometime, lakini quality inakuongoza na inaamua kokote. Kipindi nyewe mnawaza Yanga ametoka, mi Yanga huyo namuona nusu finali. Nusu finali babake. Yale makundi, wewe niwaambie, yale makundi hayajapangwa kwa bahati mbaya. Yanga hajawekwa pale kimakosa. Wale wapangaji wanaelewa. Yaani haitajiki Yanga aende huko kwa sababu Yanga akienda huko mbele anasumbua. Sasa kipindi wenyewe wanaandaa kanjia kakumkwamisha, ndo Yanga huyo anatoboa. Bababaki.
Yanga oya wanangu, oya we, oya hayo makundi yaanze dadadeki hata kesho. Yaanze hata kesho tuone burudani sie. Tumuone Pacome, tumuone Duduasha. Huyo Dumbi amewaka. Achaneni nao wachambuzi wananchi ambao wakiamka wanakuja kuwakatisha tamaa. Msisapoti timu, msiende uwanjani, msiombe dua timu yenu. Lakini I believe huyo Mamelodi sasa hivi anaogopeka Afrika. Alikuwa kama Da Young Africans. Alikutanishwa na vigogo hivyo hivyo na akatoboa. Kipindi unakutanisha na kigogo, wewe hapo ndo unachanua miba, unawakanda hao hao vigogo. Ahali sio yule. Huyo FAR Rabat sio yule. Huyo Kabylie sio yule. Huyu Yanga ndo huyu. Na dadeki. Yaani kipindi wenyewe wanashuka Yanga ndo imepanda. Oya, wananchi, fursa yenu hapa. Nataka niwaone nusu fainali. Haina kulialia. Yanga anaongoza grupu lake kuwa klabu tajiri. Anakuwa klabu namba 1 tajiri, grupu ambalo yupo Ahali, yupo FAR Rabat, yupo JS Kabylie. Je, wajua Simba ndio klabu masikini kwenye grupu lake? Yaani lile grupu ambalo tupo, grupu ambayo yupo Esperance, Petro de Luanda na Stade Malien na tupo na Simba. Simba ndio klabu masikini. Utajiri wa Simba ni euro milioni 3. Utajiri wa Esperance de Tunis ni euro milioni 16. Utajiri wa Petro de Luanda ni euro milioni 8 na utajiri wa Stade Malien ni euro milioni 6. Tubishane kwa hoja, tusitukanane. Utajiri wa Yanga ni dola milioni 50. Utajiri wa Ahali ni dola milioni kama 42 hivi. Utajiri wa FAR Rabat ni dola milioni 16. Utajiri wa JS Kabylie ni dola milioni 9. Kwa Yanga anainuka kidedea kuwa klabu tajiri namba 1 kwenye grupu lake. Mimi nawaambia Yanga anatoboa. Kwa sasa wewe una hela, unashindwaje kumfunga klabu maskini? Lakini Simba tunatia aibu. Kuna watu watakuja na hoja ya bilioni 20. Guys, ile bilioni 20 ilikuwa thamani ya Simba ya miaka kama 4 si 5 ishapita huko nyuma. Kwa hiyo sasa thamani ya utajiri ilivyo ya klabu huaga inapanda na kushuka. Simba thamani yetu imeshuka, utajiri wetu ni bilioni 7. Yaani thamani ya klabu ni bilioni 7. Euro milioni 3 ndo utajiri wa ndo thamani. Oya wewe. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Leo kuna mechi ya JKT na Simba. Haiwezekani kwenye mazoezi Pantevu kwenye mechi Matola, alafu JKT mkafungwe na timu kama hiyo. Yaani kwenye mazoezi kocha mwingine, kwenye mechi kocha mwingine. Leo nataka nione JKT ndo ile inayoijua, JKT ndo ile inayochezaga na Yanga, JKT ndo ile ya wapambanaji. Mimi najua nje ya uwanja JKT na Simba mna mahusiano mazuri. Je, hayo mahusiano mazuri yatapelekea mchezo wa Simba kuwa mwepesi? Nataka leo nione JKT mkicheza kwenye kiwango chenu. Wanangu nisikilizeni, leo mechi tunaona wote. Kiwango cha JKT kinajulikana. Sasa ngoja tuone. Mimi nataka nione Simba yangu yenyewe ili nijue kwenye hizi hatua za makundi tunaishia wapi. Na hizi mechi za ndani ndo zinatupa ukomavu, kwa sababu kundi tulilonalo ni gumu. Bila nyie kutoa upinzani, Petro de Luanda atatufunga goli nyingi. Kwa JKT, salamu zangu, naomba leo mkapambane kweli kweli. Yaani mshinde kweli kweli, mfungwe kweli kweli. Yaani nione kweli leo mbungi limepigwa. Na mimi najua JKT mkipambana vizuri mtatuonesha panapovuja. And then itatusaidia kwenda kuandaa timu kuelekea makundi. Kufungwa sio shida NBC, lakini mtuonyeshe panapovuja, kapambaneni.